Basi baada ya kuona namna gani tunachora mstatili, sasa tuone katika umbo lingine hili linaitwa trapeza. Tuone namna gani sasa tunachora hiyo trapeza, mpenzi mtazamaji. Trapeza zipo za aina mbili kuu kama unavyoziona hapa. Yaani kuna trapeza unaweza ukajikuta umecholewa hivi kwenye karatasi ya namna hii ambayo wewe unatakiwa uchape, lakini pia kuna trapeza nyingine inakuwa ya namna hii. Bado wanakutaka wewe uchape. Sasa mfano wewe unajua kuchora ya hivi, alafu umecholewa ya hivi. Hapa tayari kuna mkanganyiko unaanza kujitokeza. Yeye anataka ya hivi, wewe kwa nini umcholee? Yaani mfano anataka sample hii ya B, alafu ukachora A. Tayari kuna kosa hapa limefanyika. Kwa hiyo tuone namna gani tunachora trapeza za aina zote hizi mbili. Kwanza naomba tuondoe hizi, futa hiyo ya kwanza, alafu tufute na hii ya pili, tuone sana namna gani tunazichora moja kwa moja kwa kutumia kompyuta yetu, mpenzi mtazamaji. Kama kawaida utakwenda sehemu imeandikwa insert. Ukishafika pale kwenye insert, mpenzi mtazamaji, ngoja kidogo tunaweka sawa vitu vya studio hapo, safi. Ukishafika hapa kwenye insert unakuja kwenye shape kama kawaida. Ukishafika kwenye shape utatafuta umbo la namna hii. Nadhani unaliona hili. Hii ni ameandika pale trapezoid. Ndio hizo hizo trapeza hapo. Kwa hiyo baada ya hapo ukishagonga utapata kimsalaba kama hicho, then baadaye utakuja hapa utachora namna hii. Ukichora tayari itakuwa imeshajitokeza. Moja kwa moja utakwenda hapa juu kwenye shape, kwenye fill, naona iko wazi hizi haina kitu, it is empty, kwa hiyo utaacha pale no fill. Baadaye utakuja hapa kwenye outline ni nyeusi, naona bado ipo, utapiga tu itatokea moja kwa moja. Kama haipo basi utakuja hapa kwenye hizi drop down utabadilisha. The same case kwenye fill. Nadhani nilionyesha pale juu kwenye mstatili. Basi baada ya hapa kuna hiki hapa kinukta chenye njano, utakishika hiki utasukuma kwenda kulia namna hii, kama unataka shape ile iwe hivi sawa, iwe hivi sawa. Kwa hiyo wewe uta extend kulingana na mahitaji ya umbo lako lilivyopewa. Uki extend sana mpaka mwisho inakuwa mstatili, nadhani unaiona hapa. Lakini utalaza kidogo namna hii ili upate hiyo trapeze ambayo unahitaji. Kwa hiyo uta adjust vizuri. Nadhani unaiona hapa mpenzi mtazamaji, adjust, napata hiyo trapeza yako safi kabisa ya kupendeza. Kwa hiyo baada ya hapa una align, mfano nataka niweke hapa. Kitakachofuata labda ni ile thickness ya hizi sides zako, kwa maana hii mistari ambayo inatengeneza sides labda 1.5 nitaweka namna hii. Tayari mpenzi mtazamaji umeshachora trapeza yako nzuri nzuri kabisa. Nadhani hata wewe unaiona pale. Kama yeye aliandika A, labda tunasituweke hapa hii trapeza A, tumeshamaliza kazi. Baada ya hapa kuna trapeza B. Trapeza B ile ambayo nakumbuka tuliiona pale na upande mmoja ambao uko perpendicular na sides zile ambazo ziko parallel. Kwa hiyo utachukua kwa kesi ya ile kule mimi sihangaiki sana kwa sababu tayari nina hiyo, basi nitaicopy hii kama kawaida mpenzi mtazamaji. Gonga hapa, nitaicopy control C alafu nitaipaste kwa maana ya control V. Vyovyote tu kwa namna ya kucopy na kupaste unavyojua, basi utafanya hivi. Baadaye naihamishia hapa sasa tuone kama ile modo ambayo alikuwa anaitaka yeye. Tusogeze huyu kidogo aje huku. Haya, na hii kidogo tusogeze, nadhani iko sawa, ije kwa hapa. Yes. Basi baada ya hapo tuone sasa namna gani tuna edit upande mmoja ili uwe straight, uwe perpendicular na hizi parallel lines. Kwa hiyo nitakuja hapo kama kawaida kwenye trapeza yangu hii ambayo nataka ni edit, nitagonga na nikishagonga nitaletewa hiyo option ya format hapa juu. Nitagonga kwenye format, nitakuja hapa kwenye hiyo hapa insert shapes option hiyo. Hapa baada ya hizi shape huku kulia kwako kuna hizi alama, chini hapa kuna hii hapa. Hii maana yake ni text, ni kwa maana ya text box, unaandika ili uweke namba au maandishi kwa ndani. Hii hapa ndo ile wanaita kwa ajili ya kuedit shape. Yaani kazi yake kubwa ni kuedit shape yako iwe katika namna wewe unavyotaka. Kwa hiyo utakuja kwenye drop down utagonga. Ukishagonga atakwambia shape change, kwa maana unataka kuchange shape yako, au itakuwa edit points. Edit points ndio hii inahitaji sisi, hii tu edit hii point moja ikae katika namna tunavyotaka sisi. Kwa hiyo utagonga pale kwenye edit point. Ukija hapa unaona tayari trapeza yako imekuwa nyekundu na inakuwa na vipointi vyeusi vyeusi, nadhani unaviona. Sasa hapo unaruhusiwa kusukuma unavyotaka wewe. Mfano nachukua hii hapa point ya juu hapa, nadhani unaiona hii hapa hii. Nitaichukua, nitasukuma kwenda kulia huku, naipeleka, naipeleka kulia, naipeleka kulia mpaka hapa. Unaona ikifika tu yenyewe inagota kabisa. Ukilazimisha sawa, lakini Unaona point hapa, maana iko straight. Baada ya hapa then nitaachia. Nikiachia unaona ule upande umeshahamia kule, mpenzi mtazamaji wa Adetu Media, bila shida kabisa. Baada ya hapa gonga pembeni namna hii. Tayari upande utakuwa uko wima vizuri kabisa. Basi kinachofuata wewe ni kusogeza tu ikae katika size unayotaka wewe. Tayari hapa nikiachia tayari nishakuwa na trapeza yangu katika ile shape ambayo nilisema pale mwanzoni, shape B namna hiyo. Basi mpenzi mtazamaji wa Adetu Media, hapa utakuwa umeshamaliza kuchora hizi trapeza zako mbili. Basi baada ya kumaliza kuchora hapa, jinsi ya kuweka vipimo ni rahisi. Kwa hiyo twende tuandike vipimo vyetu kama kawaida, yani mfano tulivyoweka hapa kwenye mstatili tunaona tumesema 12 cm, ambayo tungeweza pia tukuweka na urefu. Sasa twende tuone hapa namna gani tunaweka vipimo. Let's say sasa tunataka tuweke vipimo labda kwenye umbo hili hapa. Nadhani moja tuliondoe tu hapa tuweze kuona vizuri. Yeah, toa hiyo B na afu hii tufanye central align. Tuiweke hapa katikati na gonga tu hapa, control hapa, sogeza tu ije katikati hapa. Sogeza hii yake pale vizuri. Nadhani pia hata A sasa haina kazi, mpenzi mtazamaji, tusije na vitu vingi vikakuchanganya. Naam. Haya, twende sasa tuone jinsi gani tunaandika hivyo vipimo vyetu. Kama kawaida nitakuja hapa kwenye neno insert. Kwenye insert hapa nitachukua shape, then nitachukua arrow yangu, nitakuja nitaichora hapa. Okay. Nadhani mwanzoni tulishatumia hii arrow. Sasa hivi tufanyeje? Tutumie arrow yenye miisho au tufanyeje? Hapana. Tuondoe hii, tutumie ile line segment. Kwa hiyo kama kawaida nitakuja hapa nita insert. Nikisha insert nitakuja kwenye shape. Baada ya shape nitachukua hizi hapa. Yeah, umeona hiki kishape hiki. Nadhani unakiona mpenzi mtazamaji, hiki hapa. Nitakichukua namna hii. Labda tu extend iwe kubwa kidogo tuone vizuri maujanja hapa. Basi baada ya hapa unaona kuna hivi, kuna kinjano kiko hapa, lakini pia kuna kinjano kipo hapa. Wewe chukua kinjano hiki cha huku juu hiki. Hiki hapa kazi yake ni kwa ajili ya hii bodi la katikati kama mstatili hili hapa. Huyu hapa kazi yake ni haya mapembe. Kwa hiyo chukua hiki kinjano cha mapembe huku juu, kisogeze kushoto kwako. Ukisukuma kwenda kushoto namna hiyo, unaona haya mapembe yanazidi kufubaa, yanazidi kupotea, mwisho wa siku yanakuwa straight. Kumebaki na kinjano hiki kimoja hapa. Chukua na chenyewe kama kawaida, mpenzi mtazamaji. Chukua kisukume kija katikati namna hii. Na yeye kitakuta imeunga kabisa, kimekuwa kimstari kinyofu pale. Basi baada ya hapo njoo zako hapa, badilisha hiyo rangi, weka nyeusi, lakini mwisho wa siku punguza huu ukubwa. Kwa naweza nikashika hapa nikabana namna hii, nikabana hapa mpaka hapa namna hii labda. Yes. Bado kipana, bana tena hapa. Nadhani hapa iko sawa hapa. Yes. Kwa hiyo nitachukua, then baadaye nitashika huku, nitasogeza, kupunguza urefu ili iende katika namna ambayo ninahitaji. Mpenzi mtazamaji, namna hii, na just kidogo, yes. Basi baada ya hapo utashika, utaweka labda kwenye eneo lako ambalo unataka wewe uweke hivi vipimo vyako. Labda hapa bado kidogo imekuwa fupi, utaadjust labda mpaka hapa namna hii. Aha, mpaka hapa. Yes. Namna hii mpenzi mtazamaji, nadhani unaiona. Kwa imekaa vizuri kabisa hapa. Basi labda tujiakue juu kidogo hapa hivi, tutumie hii ya hivi. Basi baada ya hapo mpenzi mtazamaji, nitachukua sasa, nitaandika hizo units zangu ninazozitaka. Nitagonga pale insert au utagonga tu kwenye hiki kiumbo chako, atakuletea hiyo option, utapata hiyo draw hii hapa kwa maana ya text box. Utakuja utaichora tu hata kwa hapa. Labda hapa sasa nitaandika 10 centimeters. Centimeters, baadaye nita adjust kiwe kidogo hivi. Hata ukitaka ukikali kubwa si mbaya, lakini pale haitapendeza sana. Just inaonekana kiaina. Basi chukua utakaweka hapa. Chukua utakaweka hapa 10 centimeters. Baadaye utakuja hapo juu kabla ya kutoka kwenye outline, utakuja utagonga, then utafanya no outline. Text box yako inatoka kabisa pale. Utabaki na kitu cha namna hii. 10 cm umeshaandika hapa juu. So bado naweza nikachukua hii nikaicopy, alafu nikaja nikaipaste labda hapa. Kisha ipaste, nitachukua moja kwa moja nitaiweka hapo chini sasa. Labda na penyewe nataka niandike hivi vipimo vyangu. Baadaye nitai extend Kuja huku. Yes, mpaka hapa. Let's say namna hii. Sasa tuko pamoja mpenzi mtazamaji. Basi nitachukua tena labda hapa kwenye sentimita hii text box, nitaicopy na yenyewe nitakuja nitachukua nitaipaste mahali. Kisha paste pale nitainyanyua moja kwa moja nitaileta hapa. Kama kawaida mpenzi mtazamaji, nitakuwa nimemaliza. Basi na edit tu namba yangu. Labda yenyewe ni 18, let's say. Tufanye tu hata 22, si mbaya. 22. Tayari umemaliza kuandika hapa mpenzi mtazamaji. Lakini bado kama kuna nyingine unataka kuweka, labda ile ya wima, labda hapa nataka kuonesha kimo, sawa tu, utarudi zako pale kwenye insert kama kawaida, utachukua mstari ambao una dotted line kwa ajili ya kuonesha ile site ya kwa maana ya kimo. Mara nyingi tunapoandika kimo tunakuwa tuna dotted line ile. Hebu tuone sasa namna gani tunafanya. Basi mpenzi mtazamaji, tukitaka kuweka hizo dotted lines, kwa kifupi tunarudi zetu tu pale pale kwenye neno insert. Baadaye utakuja kwenye shapes, utachukua mstari huo, mfano huu hapa, huu. Huu mstari ambao hauna directions huu hapa. Nadhani umeuona mpenzi mtazamaji. Nitauchukua huu, labda tuweke tu hizo unyoke, yes. Nitauweka hapa. Baadaye nita adjust tu kwa maana ya kusukuma ukae ndani ya eneo hapa. Na hapa nitashusha kidogo. Ehe, namna hii. Nadhani unauona mpenzi mtazamaji. Baadaye nitagonga kwenye mstari wangu kama kawaida, nitakuja hapa kwenye shape outline. Nitagonga shape outline. Nitakuja kwenye dashes. Umeona? Basi baadaye nitashuka, nitachagua dash ambazo nazitaka mimi kuzitumia. Kuna hizi hizi, lakini nadhani hii hapa ni better zaidi, hii ambayo iko mbalimbali. Nitagonga hapa. Kisha gonga, kumbuka kubadilisha rangi iwe nyeusi namna hii. Oh sorry, nitakiwa kubadilisha rangi kwanza afu ndio uje na hizi dash. Naona ikirudi pale na kurudisha mstari ule ule ambao uko full. Yes. Namna hii unakuwa tayari umeshaweka hizi dash zako. Basi kama hapa pia unataka kuandika namba zako, basi utaziandika tu moja kwa moja. Nitachukua text box kama inavyoonekana hii hapa. Nitaicopy, baadaye nitakuja nitaipaste, nitachukua nitaisogeza hapa, nitaandika hapa. Labda tusogeze kwa hapa kidogo ikae karibu namna hii. Yes. Hapa pawe na sentimita labda 8. Yes. Ni parefu kidogo, 12. Tuweke 12 hapa, haina shida mpenzi mtazamaji. Ni mfano tu nasema. Basi naona hii text box yetu imeficha huo mstari. Sasa kama imeficha, kazi yetu ni nyepesi tu, tunahakikisha kwamba huu mstari uonekane sasa. Kwa hiyo nenda kwenye ule mstari wako gonga, ukishagonga huko kwenye huu mstari, nenda hapa juu format. Ukishakuja kwenye format, huu mstari ulete mbele, bring forward. Kwa hiyo utakuja hapa bring to front namna hii. Ukigonga tayari itakuwa imeshakaa vizuri mpenzi mtazamaji, na unakuwa umeshaandika na umeshachora kwa ufanisi kabisa. Naam. Mpenzi mtazamaji, baada ya kuona namna gani tunachora trapeza, sasa tujifunze namna gani tunachora msambamba. Msambamba. Msambamba namna gani unachorwa? Kwa kizungu anaita parallelogram. Parallelogram. Tuone namna gani inachorwa. Basi msambamba ni mwepesi zaidi kwenye kuchora, na kikubwa zaidi mimi nadhani nilichokuwa nafanya ni kuonyesha techniques namna gani tunaandika hizi namba na namna gani tunabadilisha baadhi ya shapes kuwa katika namna ambayo sisi tunahitaji. Sasa baada ya hapa nafikiri maumbo mengine mengi una uwezo wa kuyachora. Kwa hiyo kama kawaida nenda kwenye neno insert, nenda kwenye shapes, kija kwenye shapes, msambamba huu hapa nadhani unauona moja kwa moja. Unaweza kutumia hii ukachora pale msambamba. Lakini wakati mwingine unaweza nadhani nishaelekeza sasa techniques, unaweza kutumia hata mstatili ukachora msambamba. Wewe tu ukasukuma katika namna unavyotaka na basi mambo yakawa vizuri. Kwa hiyo nitachukua huu msambamba moja kwa moja pale nitachora hapa. Nikishachora tayari kazi imekwisha mpenzi mtazamaji. Shape outline tunaweka, fill hakuna. Outline hapa color tutaweka black namna hii. Labda tunahitaji weight, tumesema tunatumia ile 1.5 hii hapa. Tayari umemaliza mpenzi mtazamaji. Kinachobaki ni zile techniques za kuandika namba zako ambazo nishafundisha katika segment hii iliyotangulia hapo, kwa maana ya wakati naelekeza mambo ya mstatili na mambo ya trapeza, jinsi ya kuweka zile namba zako. Basi baada ya hii tujifunze namna gani tunachora duara. Tujifunze duara.
Moja kwa moja, usipoteze muda. Nadhani techniques zingine unazifahamu, nishaelekeza, lakini kama bado hujazipata basi rejea kwenye segment ambayo tumefundisha jinsi ya kuchora mstatili na jinsi ya kuchora trapeza. Kuna techniques za jinsi ya kuandika namba tumeziweka pale na jinsi ya kuchora ile mistari ya kuwekea namba zako. Haya, duara ni nadhani kazi nyepesi zaidi, lakini pia ndio inaweza ikawa labda ngumu kama haupo tayari kwenye kuelewa pia. Unajua tena mpenzi mtazamaji, kuna wengine huwa wanatangaza ugumu hata kabla ugumu haujafika. Kazi tu, na kuna wengine hapa nadhani wameshaogopa tu kusikia kwamba ili somo ni hisabati. Kufanya nini hisabati? Lakini hapa tunachofundisha sio hisabati. Tunachokifundisha mpenzi mtazamaji ni namna ya kutumia kompyuta. Namna ya kutumia kompyuta. Sasa kwenye segment ya mitihani ya hisabati, kwa sababu ilikuwa na changamoto sana kwenye namna ya kuiandaa, ndio maana tunaelekeza mpenzi mtazamaji. Kwenye masomo mengine mengine, ingawa sio yote, kwa sababu inatumia maelezo tu moja kwa moja, basi kwa sababu ya kuandika watu wanaandika na wanafanya vizuri. Lakini kwa issue ya michoro na issue ya kutumia alama alama huwa ni changamoto. Basi tuone sasa namna gani nachora duara. Nenda kwenye neno insert. Ukishafika insert, chukua shapes, shape, tafuta shape tu ya mzunguko C hapa. Mpenzi mtazamaji, chukua pale, chora hapa. Chora vizuri kabisa, tayari hili hapa duara lako zuri. Wewe utaliadjust katika namna unavyotaka wewe liwe. Basi fill hakuna, outline black. Weight labda unataka kuongeza 1.5, kama hutaki kuongeza utaliacha hivyo hivyo. Weight hapa 1.5. Yes, duara lako hili hapa umemaliza kulichora tayari kwa kuendelea na marking zingine. Kwa hiyo kama issue ya diameter sio na nini, nishaelekeza kwa jinsi ya kuchora, utaweka diameter yako vizuri na kadhalika na kadhalika. Nadhani tuko pamoja mpenzi mtazamaji wa Adetu Media. Na katika kipindi kinachokuja tutafundisha jinsi gani tunaweka kivuli kwenye maumbo.
Subscribe Adetu Media for more videos.